Yes, uhali gani ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu ya Kajenjere Media popote pale ulipo. I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super kabisa. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia yote haya, hatimaye yanaweza kwenda barabara. Wapo ambao hawajafanikiwa kuiona siku ya leo na wapo ambao wameiona wakiwa afya zao haziko sawa bin sawia. Basi tuwaombee Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia popote pale walipo. Sasa ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili tunapo upload video zetu basi wewe hapo unakuwa wa kwanza kuona zile update zote na story ambazo tunazipata kutoka katika mitandao mbalimbali ambayo inahusu macelebrity wetu. Sasa tunakwenda moja kwa moja ama tuna jump kwenye kipindi chetu cha screenshot ambacho huwa kinaangazia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen kwenye mitandao ya kijamii. Na siku ya jana mambo yalikuwa ni mengi bwana. Jana kupitia dada yetu mmoja anaitwa Maimartha aliposti majadiliano yake baina yake yeye pamoja na baba mwenye nyumba wa Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, na kumradhi, majadiliano yale yalikuwa yanadiskasi namna ambavyo Harmonize anadaiwa na baba mwenye nyumba mwenyewe ndiye aliyezungumza wazi kwamba Harmonize anadaiwa zaidi ya milioni 60. Sasa mara baada ya sekeseke lote hilo kutokea jana, kila mtu akazungumza ya kwake. Harmonize amekuja kujibu mapigo, yani amekuja kujibu wale haters ambao walizungumza jana kuhusu hivyo, lakini Harmonize amekuja kujibu baba mwenye nyumba, amekuja kumjibu Maimartha na wale ambao ni haters. Na ndani kusomea hapa kile ambacho Harmonize Konde Boy Konde Jeshi ameandika. Amesema hivi, ni dakika kama 40 hivi 30 zilizopita. Harmonize amesema, Yesu wadau, kama mlivyosikia kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, baba mwenye nyumba kanijia juu, nao imenibidi nifungashe. Uzuri nimepata nyumba kali tu maeneo ya Goba, huku binafsi sijawahi kuwa muoga wa madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai, unasoma hii post, usirudi nyuma, usijali, hata Konde Boy anadaiwa. Na nikukumbushe baadhi ya madeni nilionayo and kuyalipa kipindi hiki nikiwa napambania imani mlionipa kwenye muziki isipotee. Lebo hapa anazungumzia record label ya WCB ambayo alilipa milioni 600 na deni limeisha. Harmonize anasema benki ya CRDB ambayo ilikuwa inamdai milioni 200 alilipa na deni likaisha. Dr. Jembe, Jembe ni Jembe, alimpa milioni 100. Harmonize anasema amelilipa kwa asilimia zote. Na Sara Mzungu milioni 180 amelipa. Hapa kwa Sara nataka nizungumze kidogo kwa Sara hapa. Harmonize alikula bani la kutokwenda nchi za Ulaya hata Amerika pia kwa sababu ya deni ambalo alikuwa anadaiwa na Sara. Tunaendelea, milioni 180 amemaliza. Invested over 1 billion on record label. Hapa Harmonize anamaanisha kwamba kwenye ile record label alikuwa na wasanii almost watatu, wanne, watano, Ibra, Angela, Kili, Chidi, Country Boy. Aliinvest bilioni 1 plus. Hiyo pesa amesha clear. In 3 years I have got nothing, yani zero kabisa. Haya machache kwa kuyatazama, lakini mazito sana kuyatekeleza. Sina jasho la mtu, na hii imenifunza hakuna kitu cha bure, kutofautisha kati ya makubaliano na maridhiano. Sijawahi kuleta janja janja wala kutafuta kisingizio cha kudhulumu haki ya mtu. Hakuna laana inayonipata. Upendo huruma yenu imeniwezesha. Please keep going. Sio vizuri sana kujisifu mafanikio machoni pia watu, ndio maana huwa na nyamanza hata lisemwe nini, ila wewe jua kwamba nimefanikiwa kimaisha mapema mno kulinganisha na mimi zamani. Parking yangu ina thamani ya bilioni 2 Yani V8 mbili, Range Sport moja, Range Rover, Range Defender 2024, BMW Z4, invested on mansion house than 4 billion. Sauti yangu leo haiko sawa, mtanivumilia. Harmonize anasema ameinvest zaidi ya bilioni 4 kwenye mansion yake, mjengo wake mpya zaidi ya bilioni 4. Nadhani ndo ule ambao tunauona anaujenga uko Mbezi huko. My music category ina thamani ya bilioni 5 USA dollars. Nikisema niulize leo, sina mkopo wala marejesho yoyote. Nataka nijifunze elimu ya fedha kwanza, then nitakopa. Always jana mvua ilichapa sana kipande cha Goba baba, nikatafutana na Kusa. Mazungumzo yetu yalijikita zaidi katika kutambua mchango and thamani ya watu tulionao wanaojitoa usiku na mchana kwa ajili yetu. Nyakati hizi mambo mengi sana, hata ufanye nini unahitaji mtu sahihi. Pia rahisi sana hasa kwa sisi vijana kujisahau, kumchukulia poa uliye naye for the same time. Imagine mama mtu kakubali tuhamie zetu Goba, hana noma. Share this to someone unayemwamini kwamba anaweza simama wewe katika nyakati zote, anaweza kusimama na wewe katika nyakati zote. Mwambie kama sio wewe nisingekuwa hapa. Kajala Frida and Aunty Ezekiel, nyinyi ni watu na nusu, mionekano yenu inajieleza zaidi. Hapa Harmonize aliweka nukta, na kama umesikiliza vizuri, Harmonize anatoa sifa kwa Kajala kwamba pamoja na changamoto zote zile ambazo amezipitia, lakini bado Kajala ameweza kusimama imara. Na haya yote ambayo Harmonize ameyaelezea, tafsiri yake ni kwamba Kajala amekuwa naye bega kwa bega kuhakikisha anapambana na madeni yote hayo pamoja na kuyalipa, hajawahi kumtupa, according to Harmonize, Konde Boy, Konde Jeshi. Sasa Harmonize kaweka wazi, alikuwa anadaiwa, amekubali, baba mwenye nyumba alikuwa anamdai, na sasa Harmonize amehamia zake Goba, na kubwa zaidi mama watoto amekubali kuhamia Goba. So nowadays Harmonize hayupo tena Mbezi, anaishi zake Goba na anaenjoy life na mambo yanaenda super kabisa, na ameclear kwamba kwa sasa hana madeni. Kuna kitu mimi nimekipenda kutoka kwa Harmonize, usiondoke, kaa hapo hapo. Kuna kitu nimekipenda kutoka kwa Harmonize. Kwanza, pamoja na ruma zote zilizoendelea, bado amekuwa jasiri wa kuja kueleza ukweli kwamba anadaiwa. Ni wasanii wachache, ni watu maarufu wachache mno ambaye inaweza ikatokea story kama hiyo, alafu yeye akaja kuelezea kwamba ni kweli na deni amelipa, hadaiwi, na madeni yote ambayo alikuwa anadaiwa yeye ameyalipa. Mimi nitoe pongezi za dhati kwa Harmonize kuweza kuclear issue kama hiyo, na nimpe pole. Na mimi niseme tu, wasanii wanapitia mengi sana, isipokuwa hawayasemi. Hawayasemi. Harmonize amekuja kuyasema na kuzungumza yote ambayo ameyapitia, lakini kwangu, ushauri wangu sasa, image ya Harmonize ni kubwa sana, na kuna muda vitu kama hivi vikiwa wazi havileti picha nzuri kwako wewe msanii. Kuna vitu unavipoteza, uaminifu, unaonekana una madeni mengi. Kesho kuna taasisi itahitaji kuja kuwekeza kwako, itaogopa. Kesho kuna kampuni itahitaji kuja kuwekeza kwako, itahofia. So vitu hivi Harmonize ahakikishe hivi vimeshapita na ameclear, lakini ahakikishe kuanzia sasa mambo kama haya hayamkuti wala hakutani nayo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaharibu image ya msanii ama mtu maarufu. Image ni mbaya sana, watu wanaamini wewe unaweza na nini, lakini mwisho wa siku kumbe una madeni tele. Sio mbaya kuwa na madeni kwamba kwa sababu wewe ni mtu maarufu, kila mtu ana madeni, lakini kwa sababu ya brand yako, kwa sababu ya status yako, kwa sababu za kibiashara, unahitaji kuficha hivi vitu ama unahitaji kuclear hivi vitu visitokee. Make sure Matatizo kama haya, changamoto kama hizi haziji katika jamii moja kwa moja, kwa sababu sio tu unaharibu brand yako kwa mashabiki zako na watu wengine. Hawa ni watu wa kawaida, hata wakijua kesho ukiwa na show watakuja, lakini kuna watu wanataka hawa watu wa endorsement, hizi mambo ya endorsement, wanataka kuja kuwekeza kwako, wanataka kuja kufanya hivi. Kesho unaweza ukawa unahitaji kupata mkopo na nini, kampuni hizi za kibenki zitakuwa zinahofia kukupa mkopo. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Chini hapo kuna uwanja wa comment section. Make sure umetiririsha comment yako hapo chini. Nyuma ya kamera yuko Junior Mtumbadi Mtubaya, na mimi naitwa Mr. Pimbi. Mpaka siku nyingine, asante.